Maafisa wa polisi kutoka Gikambura, eneo bunge la Kikuyu, kwa ushirikiano na maafisa wa shirika la kulinda wanyamapori KWS wamefanikiwa kunasa nyama inayodaiwa kuwa ya pundamilia ni werathi katika boma lililokuwa limebadilishwa kuwa kichinjio haramu. Washukiwa watatu walikamatwa katika operesheni hiyo na baadaye kuelekeza maafisa eneo la Dagoretti ambako nyama hiyo ilidaiwa kuuzwa kwa umma. Abraham Gadesha anatufungulia taarifa zetu za NTV Mashinani na taarifa hii.
Maafisa wa polisi kutoka Gikambura, eneo bunge la Kikuyu, wamefanikiwa kunasa nyama ambayo inakisiwa kuwa ya punda milia katika boma hili.
Napenda kuwahimiza wafanyabiashara wetu, haswa wale ambao wanauza nyama, wahakikishe kwamba umeuza ile nyama ambayo imefanyiwa inspection na public health authorities. Tunajua hii sio incident ambayo ni ya kipekee. Tunajua kuna wengine wengi ambao pia huuza nyama, hata nyama ya punda. Wale ambao wako Naivasha ambao wamefuatwa na KWS wamefikishwa hapa. Wale wote ambao wanashiriki kwenye hii biashara, tutahakikisha kwamba hii imekwisha.
A lot of wildlife are killed for meat. Targeted species are mostly the larger herbivores ranging from giraffe, zebra, eland, buffalo, and many others. They are poached and the meat is sold to unsuspecting Kenyans as beef or any other livestock meat. Now, our officers stormed into the house, and upon searching in the house, they found 6 packs of deboned meat weighing about 500 kilograms. Now, in this one incident, our officers have managed to recover more than 1,000 kilograms of zebra meat. 3 suspects have been arrested, and they'll be arraigned in court very soon.
Wito sasa ukitolewa wananchi kununua nyama ambayo imekaguliwa. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Gikambura, kaunti ya Kiambu.